Sarah, kwani utakuja geto lini? Maana tangu tujuane sijawahi kupewa haki zangu za msingi.
We koma, mimi siyo malaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tangu uzaliwe hujawahi kufanya?
Hata kama nimefanya, ila sijafanya na umbwa kama wewe.
Kiufupi umefanya na umbwa wenzio eti?
Halafu wewe mbona unanishobokea fara mmoja msenge nini?
Sawa, mafara wenzio huko huko na wasenge wenzio huko huko. Mama wewe. Kwenye miti hapa tikisha mja hapa. Mama konda mama msenge.
Mume wangu, leo ni sikukuu, nataka unitoe auti.
Kama unataka nikutoe auti, si utoke nje mwenyewe.
Yaani najuta kuolewa na wewe mwanaume, ni bora hata ningeolewa na shetani.
Huwezi kuolewa na shetani, maana vitabu vya dini haviruhusu ndugu kuoana kabisa. Hivi rafiki yangu, kwa nini wanawake wanachelewa kufa na wanaishi muda mrefu sana kwenye maisha yenye amani na raha?
Ni kwa sababu wao hawana wake.
Oya, we mrembo, hebu njoo hapa mara moja tuongee.
We koma, mi sina muda wa kupoteza hapa.
Ah, usiwe hivyo. Basi niambie, nikutafute lini?
Tafuta pesa. Maswala ya kunitafuta mimi waachie polisi.
Shemeji, sasa mbona umeingia chumbani kwangu wakati unafahamu kwamba wewe ni shemeji yangu?
Kwani usichokielewa ni kipi? Kaka yako si hayupo?
Hata kama kaka yangu hayupo, ila fahamu kwamba namuheshimu sana. Lakini pia kumbuka wewe ni shemeji yangu.
Jiongeze mtoto wa kiume. Kwani unaogopa kitu gani? Hii hainaga ushemeji.
Habari yako mke wangu?
We koma. Kwanza leo nataka talaka yangu.
Hilo ni jambo zuri sana. Lakini mbona ulichelewa kuniambia? Sasa wewe si unahitaji talaka? Mimi nilikuwa nahitaji zaidi ya mara tatu. Sasa nakuandikia talaka 9, sio 3. Da, mke wangu, kusema ukweli najivunia sana kuwa na wewe. Maana sio kwa mahaba haya. Jamani, yani kiufupi wewe ni fundi. Mapenzi unayaweza.
Usijali mume wangu, hilo nalijua, maana hata mdogo wako ananiambiaga hivyo kila siku.
Mke wangu, leo nataka uniambie kitu kitakachonifurahisha na kuniumiza.
Wewe ni mtamu zaidi kuliko mdogo wako.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.